Yapasa mikono. Kama unaenda chini taratibu. Huku unainuka, unaangalia kulia kushoto.
Na mapenzi yangu furaha mwewe wapigana kwa panzi porini.
Yaani katika watu ambao nishaifanya nao kazi, yani Mwasiti ni mtu mmoja wapo kabisa ambao hajawahi nisumbua, yani hajanisumbua kabisa, afu nilienjoy kufanya naye kazi kwa sababu kila kitu ambacho nilikuwa namwambia afanye alikuwa anakipenda na ndio kitu ambacho yani alikuwa ana wish sana kiwe hivyo. Kwa hiyo nahisi nilikuwa na bahati sana kufanya kazi na mtu ambao chemistry zetu zinakuwa zinaendana.
Kama mapenzi ni adhabu, hey. Nimechoka kuguza donda. Kaa nao, moyo kaa nao. Kaa nao, moyo kaa nao.
Wakati tunatengeneza Kaa Nao, kuna sehemu zilikuwa zinanitatiza sana, unanielewa. Changamoto zilikuwa nyingi sana kwa sababu kwa mfano tulipokuwa Msata, nilikuwa kuna yale mashamba nilikuwa natembea peku, alafu yana vimiti vile vidogo kama vimizizi hivi. Sijui ile shamba lilikuwa limeimiwa nini. Kwa hiyo yalikuwa yananichoma, yanachoma ni kama vile miba. Lakini wenyewe wanakuambia hakuna kuvaa viatu, hicho ndio tunachokitaka.
Zaliwa isiwe sababu ni nyanyase, kunipa sumu ni nyamaziwa, kuna mapenzi bora ni
Sehemu ambazo zilikuwa rahisi nafikiri ni zile sini za jioni zile nilizifurahia kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa nimekipanga kwamba lazima nishuti hivi. Unaona, kwa hiyo nilikuwa na enjoy sana. Nilikuwa najiona ni mimi pale ninapokuwa na shoot kwamba hichi kitu ndio hichi kitu ninachopenda mimi. Yaani nilikuwa na enjoy toka moyoni kwamba hii hapa naua hapa. Unajua? Yaani nilikuwa nafurahi sana katika zile sini za jioni zile, amevaa gauni jekundu ya kama ulivyoweza kuona vile anatembea, unaona, nilikuwa na enjoy.
Nimechoka kungoja.
Jiachie mikono.
Nimechoka kuguza
Nyoka moja kwa moja.
Nyoka moja kwa moja.
Wewe tembea tu hivi. Tembea tu, sio kwa watu ndogo, tembea tu hivi.